Kwenye hii wiki pia mtumishi wa Bwana Christina Shusho, mwimbaji wa nyimbo za Injili, aliweza kufanya uzinduzi wa duka la nyumba. Watu wengi waliweza kushiriki kwenye uzinduzi huu wakimsupport kama wasanii wa gospel, lakini pia wasanii ambao walikuwa sio wa gospel, tunaita secular music. Mgeni rasmi alikuwa ni Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Jakaya Kikwete. Shughuli ilikuwa nzuri ambayo ilifana na kupendeza. Lakini kwenye hii shughuli watu wengi waliweza kumwangalia mtumishi wa Bwana Bella Kombo ambaye naye pia ni mwimbaji wa nyimbo za Injili kutokana na mavazi ambayo alikuwa amevalia mahala pale. Of course haikuwa kanisani, lakini watu wakaweka mtazamo wao kwa minajili ya kwamba ilikuwa ni ibada maalumu ya kusanyiko la Wakristo. Kwa nini alikuwa amevalia kwa namna ile? Yeye aliona ni sawa kwa sababu alikuwa amevaa na amekaa nyumbani akasema ya hivi ni sawa, na akaenda akaimba wimbo wake, lakini Watanzania wakaja kwenye comment, Bella umevaa hivyo, unawakilishaje watumishi wa Mungu wengine lela. Lakini naamini kwamba mtumishi wa Bwana Bella Kombo atakuwa amepokea kwa moyo mkunjufu kama Watanzania ameweza kumwambia kwamba vazi hili halifai kwa mahala fulani, lakini yeye kwa wakati ule aliona ni sawa. Lakini kama wengi Waswahili wanasema kisemacho kipo, kama hakipo kinakuja, si ndio? Kwa hiyo sisi tunaamini kwamba mtumishi wa Bwana Bella Kombo atakuwa ameona na amechukulia positive kabisa mawazo ya Watanzania wengine kuhusiana na mavazi yake kwenye maeneo ya mkusanyiko ama na performance za nyimbo za Injili. Kwa hiyo naamini atalipokea na kulifanyia kazi kadri ambavyo Bwana atamwezesha. Ingawa Mungu anaangalia mioyo yetu, si ndio? Sio mavazi. Lakini pia tuvaapo katika utakatifu, tunaamini kwamba hata Bwana anajitwalia utukufu wake kwa namna moja ama nyingine.
The Spirit. The Spirit.